Engineer Nebat Muriuki, who held a consultative meeting with education stakeholders, appealed to the national and county governments to allocate more funds in the upcoming budgets to offer lasting solutions to the perennial food shortage. Speaking at Mututu Secondary School, Muriuki noted that the farmers in Mbeere South did not have food as the rains failed for the third year in a row.
We have identified several issues which affect the performance of education in our sub-county. One of the key ones which we have shared is lack of water. Water is a major problem, and you know water is very, very important.
Tumeongea mambo kadha wa kadha ikiwemo namna tunaweza tukaboresha matokeo kwa mashule yetu, lakini haswa imejitokeza wazi kwamba jamii kwa jumla ama mashule wanapitia hali ngumu sana kutokana na hali ya kiangazi, na hiyo imefanya hali ya wazazi wengi hawana namna labda ya kulipa karo, kitu kama hiyo. So usimamizi ya mashule kidogo imekuwa ni changamoto kwa walimu wakuu.
Challenges yenye tumekuja tukiangalia sana yenye inahusu masomo ni ukosaji wa maji. Kama sasa tumeangalia tukapata ya kwamba kuna shule mingi sana hazijakuwa connected na maji, na kusema kweli bila maji masomo, sababu maji tunaambiangwa ni uhai. Bila maji masomo inaweza kuwa ni ngumu sana kuendelea. Challenge nyingine tumeangalia ni ya kukosa chakula, na kama sasa hivi tunajua ya kwamba the season ama hii season ya mvua ya saa hii imekuwa kidogo sana, haikuweza kuleta chakula ambayo imekuwa na maana kwa mashamba yetu, na pia unajua.